Tayari machizi soka tupo uwanjani. Kwa hiyo tunawasubiria kina Aucho waje. Tunaingia ndani unafanya warm up kama kawaida mpaka saa 1:30. Yule mwali wetu Mai asipokuja, tunaomba bodi ya ligi tugee magoli 5 na pointi 3. Wakisema mechi imeahirishwa, tunakwenda kwenye jezi ya Yanga. Inasema daima mbele nyuma mwiko, hatuji tena mechi hiyo. Hatuji.
Kwa mechi ijayo muje.
Tuje kufanya nini sasa? Sio kwa mchezo wa kitoto kila siku mechi inaahirishwa kaka. Na mimi mtoto wa Mudi nilimwambia unatamba pande zile utakuja kuingia kwenye 18 zangu. Katamba kwa Kosi, katamba si kwa Mashujaa, si katamba nani. Sasa kila kichungulia wenzake nimewadondoshea 66 kule, anaona mama yangu. Mnamo tarehe 8 Yanga alidondosha, afu kwenye sisi tunapiga kulingana na tarehe. Unakumbuka kwenye mechi ya tarehe 5 tuliwadunda dunda wenzake Chamazi 5-5. Mtoto wa Mudi huyu akasema wale tunaopiga kule Chamazi vibonde. Tarehe 5 nikamfanyaje? Nikamdunda mwenyewe tano, nikamchukua kwenye kundi la vibonde, nikamjaza kwenye kundi la vibonde. Usiku amjaandika Yanga asambaratisha benchi zima la watoto wa Mudi. Kwa hiyo hata leo nilikuwa na option hiyo ya kwenda kusambaratisha benchi zima la watoto wa Mudi. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi kasanda. Kaka, mtoto wa Mudi kakimbia kaka. Nitaka nije nimuonyesha. Na mimi nimekwambia, niwaambie mashabiki wa Yanga, wa relax, leo kuna point za bulebule na magoli ya bulebule leo hapa. Kaka, mtoto wa Mudi kaka. Hapa tuondoki mpaka saa 2 kaka. We, angalia na we, Yanga wale, Yanga anakuja, Yanga anakuja, Yanga anakuja, Yanga anakuja, ana mbambamba. Namuona Aucho.
Unamwangalia kwenye darubini.
Namwangalia kwenye darubini, namuona Aucho, namuona Likangalombo, namuona Boka, namuona yani kikosi kizima wapo. Ila nikienda kule Bunju kule namuona sijui yule Mkwala na kunywa juisi. Hapo watoto wa Mudi wasilete visingizio. Wao wanasema tumewazuia jana kwenye mazoezi. Kaka, sheria ziko wazi. Inatakiwa mechi saa 1:15. Itakuwaje saa 12? Mtoto wa Mudi anakuja saa 6 usiku kaka. Kaja saa 6 usiku. Kwa hiyo tuambie hivi kwamba kama ameahirisha mechi hiyo si hatuji. Wewe unakuja na kimbinyiko. Kaja hapa na gari ya klabu, kaja na BM, imepakia wazee na mabibi. Kulikuwa kuna nini kwenye BM mle? Kaka, Na watoto Mudi
Wao sasa kuja kufanya nini? Hawa wazee
wale wazee na mababu na mabibi wao walikuja kututupia ukinyemba mambo ya matunguli hayo kaka. Mtoto wa Mudi nishasemaga mpira miguuni hana. Mtoto wa Mudi ana mambo matatu mpira ukimshinda. Aweza kununua mpinzani ama anunue wabebe na refari ama kutupia ukenyemba. Sasa wamemchagua refari aliochaguliwa na chama cha mpira duniani FIFA, Arajiga, anasimamia sheria 17 tena zinafika mpaka 50 kila kitu.